Brian Wanyama.
Eh, asante sana, Willis.
Karibu sana. Tell us first of all, let's just go straight to it. You're a mentor in which part of the Blaze conversation,
Okay. So yeah, I'm a mentor in the Creative Arts pod.
right?
What I do is I deal with matatus every day. I'm the founder of Matwana Matatu Culture, and what to do is showcase, preserve, and just put out the matatu name. Yeah.
So it's not just about the art.
No, it's not just about the art.
Okay.
It's a lifestyle. Yeah.
It's a lifestyle because you find a lot of people, even different routes. Of course, famous sana ni Ronga, but kila msee ako na, everybody has some preference.
Yeah, wrong obvious. Yeah.
Ukienda Kayole 1960, watu watakwambia there's a certain type that they, yeah,
Yeah. Yeah, there's a type, there's a certain type, ala venye wanatengeneza gari and all.
exactly.
Yeah.
So that's what you do.
Yeah.
What interested you? Like what made you gain interest in this matatu culture, as I can see on your hoodie?
Yeah. So mi nimelelewa Buru all my life, and ile influence imekuwa pale kutoka kitambo. Watu wakajua Buru juu ya matatu, si hata kitu ingine, ilikuwa tu ma3. So ni kitu nilikuwa naona nikienda chuo, nilikuwa day school. So ni kitu nilikuwa nataka kujoin, but sikuwa najua how. So hiyo art ndio ilinivutia, then nikaanza kuinteract na watu. And hivyo tu polepole tu tukashika watu mkono kidogo tukaingia ndani.
So hiyo ni art yenye tuseme it's not, I can't use the word abstract, but it's very like
Okay. Naweza sema like ni like more of graffiti, 'cause unajua, first of all, art ya ma3 inanga limit.
kuisomea talent and creativity. That's right. Yeah, you can do anything.
Like ni kitu you can do anything. Decide kuchora chocolate kwa hii gari, that's still art.
Yeah.
Decide kuchora wasanii hapa, politicians, it's still art. Yeah.
So what is the thing that maybe do you think distinguished you from the rest of the guys?
Okay, first of all, acha ni make it clear, I don't do graffiti.
Yeah, it's more. That's why I asked.
Yeah.
It's more than just.
Yeah, it's more than just graffiti.
You said preserving, presenting.
Yeah. So me, I'm on the PR side.
Ah, nice.
Si ndo wale watu najenga jina ya ma3 na kwa poa. 'Cause hiyo ndio kitu ilifanya nitake kuanza. 'Cause back in 2009 kulikuwa na a lot of negativity. So nilikuwa nataka kuona hii culture yetu tunaweza ichange aje. Hata mtu iko nje aipende, mse mwenye panangi ma3 aone ni kitu poa. 'Cause kitu nilikuwa nilibamba nayo sana ni venye youth wako involved in it. Na inapea anyone an opportunity. Ikuwe umesoma sana, ikuwe hujasoma. Yani bora wewe ni mtu hardworking, you're in there. Yeah.
And hasn't it been a little bit difficult because kama kuna sector yenye wasee there are many people say things like matatu drivers wote walienda shule moja.
Yeah.
You've had that.
Yeah, I've had that.
It's quite difficult to do PR for the matatu industry.
Yeah, it's quite difficult. Sita kudanganya.
Yeah.
Like when I was starting, kulikuwa na a lot of challenges. Kwanza, first of all, when niko based Nairobi, unajua ka zile story watu wanaibiwa simu, na hiyo ilikuwa like one of the main thing, like naenda kupiga picha, kuchukua video, vitu zilikuwa zinaenda. Hata pia ukienda kuongea na crew, donda, manager nini, watu wa sacco, like ilikuwa so hard 'cause unapata wanaichukulia ni kama unaenda kuitumia in a negative way. But sasa mi kitu nilifanya ni nilishare nao hiyo dream yangu, nilikam kuambia hii kitu nataka to build ikuwe kitu kubwa. And naweza sema so far ni kitu industry ya ma3 watu ichukulia ni kama ni kitu mbaya, but si mbaya. Yeah, obviously kuna wale wase kidogo kidogo wenye uchoma, hawezi kosa, hawezi kosa, kuna hawa madmen.
There's the one madman in the market.
But all in all ni job poa sana na ni kitu wenye wase wengi wana embrace actually right now. Nimefurahi hata ile progress tumefanya for the past 8 years ni kitu kubwa sana.
So nini ina make like when these times when you want to give up, when people keep ramming it in your face, you see, even, I mean, even as serious as accidents, just kuibiwa simu, that's one thing, you could buy another one, but loss of life, that's it.
Yeah, you can buy another one. Yeah, loss of life.
Yeah.
So tuko na online campaigns pia juu ya road safety. Pia kuambia watu wafunge safety belt. Unajua watu pia customers ni mang'aa. Ambia mtu afunge safety belt, nini tunafunga juu ya nini? So like tuna try ku ambia watu vitu zinaweza kusaidia. We also organize workshops 'cause kukuwa na ama vijana pia wenye wanataka kuingia into the matatu industry, ikuwe sound fabrication ama art. So pia tuna try kuwa mentor ndio at least at the end of the day pia sisi venye sahii ni mavijana, pia sisi tuko wazae, kuna watu wanaendelesha. Apart from that, naweza sema pia through events Kama ushaisikia Nganya Awards na mkakona ile time tulikuwa hapa, vitu kaa hizo sasa zina pia wase wanafanya job ya mathree morale, wana feel wako appreciated.
Yes. Yes. Gani? Side. Yeah.
Yani si kila siku tu wanasikia, "Oh, sijui nani alifanya hii, nani alifanya hii." So pia wana get pia opportunities hapo, cause kama the past events tumefanya, kuna watu wame get great opportunities. Unapata msee alikuwa maybe mtu wa skodi, then ana get job company fulani, hata kuna wengine wameenda mpaka UN kudo job. So we're just really trying to create a platform where wase watafeel wako appreciated na watafeel kenye wanafanya kwa barabara, there's someone watching. So pia tunataka, it's all about creating a sense of responsibility. Pia hata ule msee akibeba watu asiende kurusha watu ka viazi, ana feel like ukirusha watu huku watu wanaenda complain pale online, na tutakumulika.
Yeah. So it's like self-policing.
Yeah, self policing, cause hizo institutions zenye ziko in place, nasema hawafanyi that much, like ni mabodies tu ziko pale, but sasa sisi tuna deal one on one na wase every day.
Yeah.
Yeah.
And so what would be your advice? Because again, one, you thought about what you want to do, you actually doing it now, and now you ended up in Blaze. What about those people who are also thinking about, they see stuff, but maybe wameogopa ile kutake ile first step, because this is, I mean, like you're saying, that because we cover it kwa news pia, the matatu industry is one that tunaweza sema iko na, for lack of a better word, macartel wengi sana, but you still go ahead and do it and draw strength from within.
Wakati,
What would you tell somebody who wants to start to make a difference like you are?
Yeah, mi nasema first of all ni kujiamini. Lazima you take the first step, uende ufanye kitu, tumia kenye uko nayo, ikue how small it is ama how challenge linakaa. Enda pale nje, share na mtu idea yako. Kuna mtu anaweza kusaidia, kuna watu wako very willing kukusaidia. Pia naweza sema unaweza look for mentors. Kuna very many people wenye wako in business wenye hutaka kusaidia watu. Ni venye wase wengi hukuwa so nisemeaje, like huko umetulia tu, like wataki ku express.
Yeah.
Unaona kuko na hii story mavijana usually akiniambia watu wengi, like anaona akienda kukwambia idea anaona utamuibia, anaona tutamuibia idea, ile trust, which mimi niwaambia like hata msa kuibia, like you can still do it, ama ukitaka bado kuichorea, bado kali, ile idea kali ulikam nayo unaweza kama na ingine zaidi.
Oh, utamwambia yes. Hakuna ile trust. Can't execute it the same.
So apart from that, pia naweza sema pia you need to like have good company. Wale mabest wanakusurround wanafaa kwa support system yako, because at the end of the day, ile time uko depressed or ile time una try ku maybe make a sale or something, friends wako ndo watakusaidia. So kama uko na watu positive, ni watu watakuboost. Mtu hata kama mtu hawezi buy kitu, siku hizi kuna vitu kama social media, mtu anaweza post tu aseme, "Eh, huyu msee anauzanga hizi vitu" and all. So na believe it's all about pia mindset. Usiseme ati sijui ati vitu ni hard nini, as in it never gets easy.
Yeah.
Even when you get that money, it's not easy.
Bado.
It even gets harder because kuna a lot of pressure. Yeah, so mi nasema vijana wote, like watu wachangamke na yeah, we just keep on supporting each other. That's the only way.
All right. Now, if you guys want to follow you, follow the movement,
Yeah.
what you're doing, where can guys find you? On Twitter?
Wanaweza nipata Facebook, Twitter, Instagram na YouTube, Matwana Matatu Culture.
Matwana.
Matwana Matatu Culture, Matwana, ama matwana.co.ke, unanipata hapo.
Matwana. It is. And also pia unaweza kupata kwa Tent ya Blaze and the creative arts sector.
Kweli? Yeah.
I'd like to say asante sana for coming through. Keep on doing what you're doing. It's brave.
Thank you, bro.
Utapata ma obstacles, but endelea tu basi.
Thank you. Thank you.
Your design, you're making a difference, and that's what's important.
Asante sana. Asante. Asante, bro.
All right, so we want to take a short break, but we'll be back. Don't go too far. Remember, like I told you, 10 to 26, star 555 hash. Join the Blaze Network today. Now, whatever you do, just like Wanyama, greatness requires internal toughness. Ama ni aje Wanyama?
Kabisa.